Moja ya story ambayo imeweza kumake headlines hivi sasa ni kuhusiana na jezi mpya za club ya Simba. Sasa Simba wameweza kuchapisha moja ya post kwenye mtandao wao wa Instagram ikimwonyesha muigizaji mkongwe wa Bongo Movie Irene Uwoya akiwa amevalia jezi nyekundu mpya ya Simba. Sasa mashabiki wameweza kuliingilia kati hili swala na kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho wameweza kukiona kwenye hiyo post au kwenye hizi picha ambazo zimechapishwa na club ya Simba kwenye ukurasa wao kwa Instagram. Nikija kwenye upande wa comment hapa, huyu anaitwa Idris Sultan ameweka emoji za Simba pamoja na emoji za moto. Huyu anaitwa SSB Graphics anasema dada mzuri lakini jezi mbaya, akaweka na emoji za kucheka. Huyu anaitwa Dahu anasema wakikuuliza maana ya sanda waambie safari hii kila timu itaonja umauti, akaweka na emoji za kucheka. Huyu anaitwa Colgate_TZ anasema wana Simba tujuane hapa kwa jezi nzuri kama hii, akaweka na emoji za kopa. Huyu anaitwa Will Kimario anasema nataka nyeupe na nipo Nairobi Kenya, nitaipataje? Sasa hii comment imeweza kube replied na baadhi ya comment ambazo ziko hapa. Huyu anaitwa Ramadhan ameweza kumjibu huyu jamaa ambaye yeye ambaye yuko Nairobi, lakini akaweza kuuliza kwamba kuulizia hizi jezi anazipataje. Huyu anaitwa Ramadhan anasema kuna msiba kwenu. Umeona bana. Huyu anaitwa Baraka_Baraka anasema kwa hiyo unatoka Nairobi sio? Anasema ndiyo natoka. Umeona bana. Huyu anaitwa SB anasema mtuache na sanda zetu tutajizika nazo sisi wenyewe kama wana Simba. Huyu anaitwa Juma Lakone anasema mama mchungaji si Yanga huyu, embu ngoja nimuulize, kanichanganya kidogo, akaweka na emoji za makopa. Huyu anaitwa Cutting Master TZ anasema nyeupe ya kwangu. Dalali Mpemba anasema acha tununue sanda zetu ili majini yaogope tarehe 8 tukawafunge hatu hatu FC 11-0 mpaka muuza magodoro akimbie, akika na emoji za kucheka. Kerema Story anasema Yanga amehama huyu. Umeona Mr underscore Aaron Classic anasema waasisi wa uzi mweupe tujuane please. Umeona bana, tunazitaka hizo jezi tukachukue zetu sanda mai wangu. Umeona bana. Huyu anaitwa Nifrasco Yazi anasema kama unachepuka utaiona hii jezi ni mbaya. Umeona bana. Mchungaji kavaa jezi, yani anamaanisha Irene Uwoya. Umeona? Huyu anaitwa Abu Foril anasema uzi kware tukutane tarehe 3, keka na emoji za moto. Nikumbushe tu kwamba hizi post utakutana nazo kwenye page ya Simba au vipi eh? Huyu anaitwa Augustine Malusu anasema kumbe mama mchungaji naye ni mnyama. Basi hapo na mimi naingia kwenye unyama nikavae sanda yangu mie, tujiandae na vilio. Umeona bana. Huyu anaitwa Salman Hassan anasema mdomo koma utopolo koma, hizi jezi ni ubaya ubwela, keka na emoji za kopa. Huyu anaitwa AV_cosmetics anasema mnamvalisha jezi mpaka wachungaji ila Simba, keka na emoji za kucheka. Na B_Meja anasema uzi mkali sana wala hauhitaji kufuga mbwa, huu tunauvaa kabisa, ubaya ubwela. Umeona? Huyu anaitwa Isha Madonna anasema mtumishi kwenye tangazo la Simba, nimependa sana kuona Irene Uwoya amevalia jezi nyekundu ya Simba, anaendana nayo na imemkolea sana, amependeza. Huyu anaitwa Bill Sepenga anasema si Yanga wenzetu au ndo ubaya ubwela. Huyu anaitwa Slim Kaisa anasema basi kama imepita kwa mama mtumishi, ushindi tunao kuanzia kwenye jezi mpaka makombe. Huyu anaitwa Salmin anasema jezi imekaa katika mahala pake. JJ Store anasema hii sanda sio nzuri kama nyeupe, nyeupe zile ni nzuri sana kuliko hii. Umeona? Huyu anaitwa IM Aziz TZ anasema mama mchungaji kwenye uzi wa mnyama, gonga like hapa, tumependa the way ulivyopendeza na hiyo saa yako, nimependa saa ambayo umeivaa.
Official Kills anasema ko sisi, kwa hiyo sisi siku zote tunatamani kuijua jezi, kumbe Uwoya tayari unaijua na hujaweza kutusanua, ila wewe Uwoya au ndo mambo ya mama mtumishi utoe siri za kambi. Umeona? Huyu anaitwa Silman Kasuka, majina mengine bana. Huyu anasema sanda zetu mtuachie nazo na tutavaa, tutakuja nazo tarehe 3. Huyu anaitwa Murdan Tasmir anasema seriously, huu uzi nimeuelewa sana. Kiufupi uzi huu mwekundu na ule mweupe zote kwa pamoja zipo vizuri sana. Sasa mimi nitakuja kwenye Simba Day nikiwa nimezivalia hizo zote, ninavaa nyekundu na ninavaa nyeupe, mtaelewa wenyewe nitakuwa nimezivaaje. Huyu anaitwa 23 Kajo underscore Mpemba anasema sema kwa nini waandike Sanda instead of Sunderland? And me too, I don't know. Huyu anaitwa Hao Ngabinti anasema amependeza sana, kaka na emoji za kopa. Anaitwa Zigi underscore kimataifa anasema bonge moja la jezi ni kifa, naomba nivalishwe hiyo sanda nyeupe. Oh sorry, jezi nyeupe. Kaka na emoji za kucheka. Umeona bana. Huyu anaitwa Johaina underscore Tiza anasema bado mazishi tu, maana sanda zipo mjini tayari, ila sanda yetu ya moto. Umeona bana. Baby underscore Lamek anasema jezi nzuri sana tu, ila mashabiki lialia, najua watahangaika sana na neno sanda, lakini sisi tumeshazipokea kama mashabiki na tutakuwa nazo. Umeona bana. Huyu anaitwa DJ D Moses underscore TZ anasema mnatulazimisha sana jezi mbaya hii bana, hata sipendi jezi nyekundu. Umeona? Huyu anaitwa 17 Goals anasema Sunderland apewe jumla kazi hii, maana tulikuwa tunazomewa sana, ila trip hii watu hawakosoi ubora. Utasikia oh, mara sanda, ila jezi ni kali vibaya mno, sijawahi kuona. Msimu huu wamekuja na jezi kali sana, mpaka uwe makini sana ndio utajua, utakuja kugundua huu ni mtoko wa tarehe 3. Kaweka na emoji za kopa. Kwa nini sasa mnatuogopesha na hilo neno sanda? Umeona eh? Official PCK anasema ila cameraman kwa hii editing mbingu utaisikia. Umeona eh? Ni mwendo wa sanda tu. Nikumbushe tena kwamba hizi ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwenye Instagram page ya Simba Sport Club. Mimi kama kawaida yangu ni kuendelea kusoma comment za mashabiki kwenye hiki ambacho kimeweza kuonyeshwa na klabu hii ya Simba, ukizingatia hizi ni jezi mpya tu zimetolewa leo. Anaitwa Official Tindo anasema sijui ni uzi mkali au sio mkali, maana zote naziona ziko poa sana. Huyu anaitwa Eric underscore Kui anasema neno sanda linakamilisha maana ya ubaya ubwela. Sasa tutajuana tarehe 3 ndo kila kitu kitawaka pale. Why sanda? Why? Umeona, huyu anaitwa Wavlod. Huyu anaitwa Magarin Smart akaweka emoji za moto anasema wajinga wameshindwa la kusema, wanabaki wanapambana na neno sanda tu, mtaishia hapo hapo. Sisi Simba tunaendelea mbele. Zest Boy anasema mtumishi ndani ya uzi hauna kosea. Umeona? Omba anaitwa Omba 24 anasema jezi yetu kali sana, ila kifuani kuna matangazo mengi sana kama kibanda cha wakala. Nitavaa matangazo yote ila hilo neno sanda nalifuta kwa gharama yoyote. Mimi nipo hai, sio maiti. Umeona eh? Mon Steve anasema sema klabu yangu Simba inajua kutengeneza attention hadi kile kikundi cha wasemaji kimejaa tu ma attention. Yani ukimuona tunajua ehe, sanda hiyo inakuja. Umeona bana. 19 anasema kwa nini hakuna mchezaji yoyote wa Simba aliyevaa hii jezi? Umeona eh? Naombeni mtufahamishe kuhusiana hilo. Huyu anaitwa Abdallah anasema hiyo jezi au nguo ya kuzikia watu. Umeona? So hizi ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwenye page ya Simba Sport Club. Nenda kaangalia pale, na kama utaweza ku comment pia, just comment chochote ambacho unajisikia, usitukane tu, au vipi? Endelea kufuatilia Bongopods. Mimi naitwa Pidigwai and I'm out.